Jeshi la Polisi Mkoani Dodoma linawashikilia watu 24 kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo mauaji, wizi na uvunjaji pamoja na wivu wa mapenzi. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jijini Dodoma, Kamanda wa Polisi Mkoani Dodoma, Kamishina msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Onesmo Lyanga amesema kuwa jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao baada ya kuendesha msako wa wiki 2 kuanzia Septemba 1 hadi Septemba 14 mwaka huu.
Tulimkamata mwanaume wa miaka 25 akiwa mafichoni katika kijiji cha Mbeli wilayani Kiteto mkoa wa Manyara na kumuunganisha na wenzake wanne waliojichukulia sheria mkononi na kumuua Rashidi Bakari Ndwata mwenye miaka 40 kijijini Dak kata na tarafa ya Mondo wilaya ya Chemba mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021, na chanzo kikiwa ni mgogoro wa ardhi. Pia tulimkamata mwanamke mwenye miaka 29 akiwa mafichoni huko Buswelu Mwanza baada ya kujichukulia sheria mkononi na kumuua Matias Shilinde Nogolo mwenye miaka 32 ambaye alikuwa ni mume wake kwa kisingizio cha wizi wa mapenzi, wivu wa mapenzi. Aidha, watuhumiwa wanane tuliweza kuwakamata katika kijiji cha Msisi wilayani Bahi kwa tuhuma za kumuua Silvester Madagasi Mang'ati mwenye miaka 44 kwa kutumia silaha za jadi, wakati huo huo wakimchoma moto. Kitendo hiki ambacho walichukulia sheria mkononi tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2021 kwa kumtuhumu ni mwizi wa mifugo.
Katika tukio jingine ambalo ni la mauaji, baada ya mtuhumiwa ambaye ni mwanamke mkazi wa Buswelu Mwanza alimuua mumewe Mathias Shilinde mwenye umri wa miaka 32 kwa kisingizio cha wivu wa mapenzi baada ya kujichukulia sheria mkononi, huku watuhumiwa wengine nane wa Msisi Bahi nao wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua Silvester Madagasi kwa kutumia silaha za jadi na kumchoma moto Septemba 4 Agosti mwaka huu kwa kumtuhumu kuwa ni mwizi wa mifugo. Watuhumiwa wengine saba makosa ya uvunjaji na wizi wa mali kama anavyofafanua.
Tumeendelea pia na misako kuhusiana na wavunjaji na wezi wa mali mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti ya jiji letu la Dodoma. Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7. Hawa ni wanaume wenye umri kati ya miaka 23 na 35 kwa makosa ya uvunjaji na wizi wa mali. Na mali walizokamatwa nazo ni televisheni aina mbalimbali na zenye ukubwa mbalimbali 11, laptop 2, sabufa seti 1. Tuliendelea na msako dhidi ya wezi wa mali zinazosafirishwa. Tukakamata watuhumiwa wawili kwa makosa ya wizi wa mali hizo kutoka katika magari wenye umri kati ya miaka 27 na 39. Watuhumiwa hawa ni wawili wakiwa na viatu pea 192 walivyoviiba wakati vinasafirishwa katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro.
Kamanda huyo ametoa wito kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijichukulia sheria mkononi kwa wivu wa mapenzi, ugomvi, migogoro ya ardhi na visasi kuwa jeshi hilo halitafumbia macho matukio kama hayo, bali sheria itafuata mkondo wake. Kutoka Jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.